Ndugu viongozi, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa hapa Dodoma. Lakini tumeitana leo hapa kutokana na kumaliza kwa kikao chetu cha Baraza Kuu ambacho tumeketi leo tarehe 27 mwezi wa Juni 2023. Lakini mbali na mambo mengine, kikao hicho cha Baraza Kuu Taifa kimeweza kuazimia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuhusu bandari. Baraza Kuu la UVCCM Taifa kwa kauli moja linaipongeza serikali kwa hatua za uwekezaji na uboreshaji wa shughuli za bandari kwa ajili ya kuendana na kasi ya maendeleo na mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuanza kusaini mikataba ya awali na bunge letu tukufu kuridhia. Aidha, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linapongeza hatua nzuri ya kumtafuta mwekezaji mwenye uzoefu, ubobezi na uwezo mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za bandari duniani kwa maana ya kampuni ya DP World. Ni matumaini yetu kampuni hii itaenda kupunguza kama sio kumaliza changamoto zote za uendeshaji wa bandari na hatimaye kuleta faida kubwa kwa taifa, hususan katika uchangiaji wa pato la taifa kutoka trilioni 7.76 hadi trilioni 26.7. Aidha, kupunguza muda wa meli kushusha mizigo na hivyo kuondoa gharama ya kulaza meli kwa siku moja ya zaidi ya milioni 58. Aidha, kuongeza ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania katika kuendesha shughuli za bandari kwa makadirio ya kutoka ajira 28,990 hadi ajira 71,907. Sambamba na hayo, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linaitaka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Mamlaka ya Bandari ya Tanzania yani TPA kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya uwekezaji huo. Baraza Kuu Taifa linalaani vikali upotoshaji wa aina yoyote unaendelezwa na viongozi mbalimbali na kamwe UVCCM haitomvumilia yoyote wanaopotosha, wanaobeza, wanaobagaza na kukejeli shughuli za serikali na viongozi wake. Aidha, UVCCM inalaani vikali harakati zote zenye nia ovu ya kupinga maendeleo kwa taifa na kuwaomba vijana kujikita katika kutafakari tija na faida za uwekezaji huo mkubwa wa taifa na namna ambavyo taifa linakwenda kunufaika. Jambo la pili, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa limezungumzia 10% ya mapato ya halmashauri. Baraza Kuu la UVCCM Taifa kwa kauli moja linampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan utolewaji wa mikopo ya 10% inayohusu wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo utaratibu mpya utajumuisha utolewaji wa mikopo kwa masharti rafiki kwa vijana. Utaratibu huo utafanyika mapema kwenye mwaka mpya wa fedha 23/24. Pamoja na dhamira hiyo njema ya serikali, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linaitaka wizara husika kuhakikisha mchakato wa utaratibu wa utoaji na upatikanaji wa fedha hizi kupitia halmashauri nchi nzima ili ziweze kuleta tija na manufaa makubwa kwa vijana wa Kitanzania. Pia linawaomba na kuwataka vijana wote waliopokea na kunufaika na fedha hizo kwa kuwa waaminifu na kurejesha mikopo kwa wakati. Jambo la tatu, Baraza Kuu limezungumzia ama limetoa pongezi kwa Chama cha Mapinduzi. Baraza Kuu la UVCCM Taifa linawapongeza viongozi wote wa CCM wakiongozwa na ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya CCM ya mwaka 2025 unaoendelea kuwaletea Watanzania maendeleo na kutimiza ahadi za CCM kwa Watanzania. Pia Baraza Kuu la UVCCM Taifa linakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa uongozi imara kupitia serikali zake katika suala zima la kuletea maslahi wa Tanzania.
Uimara wa CCM ndio nguzo kuu ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Sambamba na hayo, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linakishukuru Chama cha Mapinduzi yani CCM kwa namna kinavyoipatia jumuiya ushirikiano, ushauri, miongozo na malezi ambayo yameendelea kuwa sehemu ya mafanikio makubwa kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. La nne, Baraza Kuu Taifa la Umoja wa Vijana limetoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baraza Kuu la UVCCM Taifa kwa kauli moja linampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwaletea maendeleo ya Tanzania kupitia sekta mbalimbali. Baraza Kuu la UVCCM Taifa linatambua juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais kupitia miradi mbalimbali na huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, barabara, maji, umeme, ambapo ujenzi wa miradi hiyo licha ya kutoa tija kwa vijana imekuwa ikitoa ajira nyingi kwa vijana wa Kitanzania. Aidha, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linampongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar hasa katika kukuza uchumi wa buluu. Serikali hizi mbili zinafanya utekelezaji thabiti wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Sambamba na hilo, vijana wameshuhudia hatua mbalimbali za uwezeshaji wa vijana katika nyanja mbalimbali kama program za Building Better Tomorrow, yani jenga kesho iliyo bora, tukiwa na maana ya BBT, Samia Scholarship na uwezeshaji wa mazingira ya kufanyia biashara. Aidha, Baraza Kuu la UVCCM Taifa linawashukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi Daktari kwa kuendelea kuwaamini vijana na kuwateua katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya serikali zote mbili na Chama cha Mapinduzi. Baraza Kuu la UVCCM Taifa linawahakikishia viongozi wetu waendelee kuchapa kazi na kuwaletea wananchi maendeleo. Vijana wataendelea kuwaunga mkono kwa kuakisi kauli mbiu ya kulinda na kujenga ujamaa, na kwa kasi hii kubwa vijana kwa kauli moja wameazimia mitano tena kwa viongozi wetu wa serikali zote mbili. Mwisho, tunatoa wito. Baraza Kuu la UVCCM Taifa linawaomba vijana wote wa Tanzania kuendelea kushirikiana na serikali ya CCM kwani ina dhamira njema ya kuwaletea maendeleo. Serikali ya CCM inajua changamoto walizonazo vijana wa Kitanzania hasa swala la ajira. Baraza Kuu linaamini kwa mipango iliyopo hasa katika sekta ya kilimo, vijana wengi watajiajiri na kukuza uchumi wao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na washukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asanteni sana.